Karibu mtazamaji wa Ulinzi Channel. Asante kuendelea kufuatilia makala zetu. Katika kuhakikisha Jeshi la Kujenga Taifa JKT linaendelea kutekeleza majukumu yake kama ipasavyo, zipo hatua za maksudi zinazoendelea kuchukuliwa na viongozi ili kufikia matarajio kwa kadiri inavyoelekezwa na serikali. Kama tujuavyo basi, Jeshi la Kujenga Taifa JKT linayo majukumu mengi kimsingi, lakini leo tutajikita katika mradi wa ufugaji wa ng'ombe. Hapa ni 841 Mafinga JKT. Kaimu kamanda kikosi Luteni Kanali Isa Daudi Chalamila anatueleza mradi huu unavyotekelezwa.
Kambi yetu inatoa mafunzo kwa vijana wale wa mujibu wa sheria na wale wa kujitolea, lakini tunatekeleza majukumu makuu matatu ya msingi. Jukumu la kwanza ni ulinzi. Jukumu la pili ni malezi kwa vijana wale niliosema wa mujibu wa sheria na wale wa kujitolea, na jukumu la tatu ni uzalishaji mali. Kikosi chetu ni mahususi kabisa katika ufugaji wa ng'ombe, ndio maana kinaitwa kitivo cha ufugaji, yani kituo cha ufugaji, kwa maana toka awali kambi hili lilikuwa limeteuliwa kwa ajili ya ufugaji. JKT sio kwamba tu inajishughulisha na kilimo, lakini pia inajishughulisha na ufugaji. Ndio sababu kikosi chetu kikateuliwa kuwa kikosi maalum kwa ajili ya ufugaji. Katika ufugaji sasa tunafuga ng'ombe wa maziwa na wale ng'ombe wa kuzalisha mitamba. Na katika kutekeleza ile azma ya mkuu wa JKT kuelekea masuala kuelekea ishu ya kujilisha, tuna mikakati mbalimbali ambayo tumeiweka katika kuendeleza shamba la mifugo. Moja wapo ya mikakati ni kuongeza uzalishaji wa ng'ombe, haswa wale ng'ombe wa maziwa, ili sasa kuwa na uzalishaji wa kutosha wa maziwa na kuweza kusupply katika kusambaza kutoka sehemu mbalimbali kwa Mafinga na nje ya Mafinga. Lakini pia tuna uzalishaji wa wale ng'ombe, tunasema ng'ombe mitamba chotara, wale ni kwa ajili ya nyama. Wale sasa ni kwa ajili ya uzalishaji wa nyama. Kwa hiyo lengo letu katika kuendelea mkakati huu wa kujilisha ni kuwa na ng'ombe wengi zaidi wa nyama na kuweza kusupply sio tu vikosi vya JKT, lakini na kwenye masoko ya ndani na nje ya nchi pale inapowezekana. Lakini pia sio kwamba tunafuga tu. Kikosi hiki pia kinajishughulisha na kilimo. Kuelekea azma ya mkuu wa JKT kuwa na JKT ya kujilisha, kikosi mara ya kwanza kilikuwa kinalima eka 200 tu za mahindi kwa ajili ya chakula. Hasa kwa kutekeleza azma ya mkuu wa JKT kuelekea katika swala la kujilisha, kikosi sasa hivi kimelima ekari 500 za mahindi pamoja na alizeti na maharagwe. Hii yote ni kuifanya JKT kuelekea kwenye ule mpango mkakati wa kujilisha ili kuweza kupunguzia mzigo serikalini. Ina maana kujilisha huko kutoka kwa 100%, hatutategemea pesa hata senti 5 kutoka katika serikali kuu. Aidha, kwenye upande wa kilimo pia, kwenye kuelekea huu mpango wa kujilisha, kikosi mwaka huu kina mpango wa kuanzisha zao la parachichi. Kama mnavyofahamu, hata jana Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuwa mkoa wa Njombe akitilia mkazo wakulima kujikita zaidi kwenye zao la parachichi. Zao la parachichi limekuwa maarufu sio tu nchini kwetu, lakini hadi nje ya nchi limekuwa na soko kubwa la kutosha. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu amekuwa akiwasisitiza wananchi kujikita katika zao hili. Kwa hiyo na sisi kwa kuelekea katika hii kujitosheleza kwa chakula, lakini pia kuweza kununua mahitaji mengine yale ambayo ni nje ya ambayo tunalima, basi mwaka huu tunategemea kuanzisha kilimo cha zao la parachichi katika eneo letu la 841 kikosi cha jeshi. Lakini pia tuna kiteule chetu cha Deti Ruaha Mbuyuni. Kule nako kuelekea kwenye huu mpango tunategemea kuanzisha kilimo cha vitunguu ambacho hicho nacho kitasaidia sasa katika kutekeleza hili jukumu mzima la kujilisha. Hivyo tunategemea kufikia kwa azma ya mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Charles Mangera Mbuge, tunategemea tutaweza kila kikosi ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa kujitegemea kwa chakula chake chenyewe. Hiki ni kitivo kama nilivyosema, kitivo cha ufugaji, lakini zaidi ni kwa ajili ya kuwafundisha vijana. Zaidi ni vijana, kuwafundisha vijana. Kwa wananchi Hatuja bado labda kuelekea kwenye huu mpango mkakati sasa wa kujilisha, na kwa sababu tutaongeza shamba la mifugo litakuwa kubwa zaidi hapa, tunaweza tukafungua milango kwa wananchi kwa ajili ya kuja kujifunza. Lakini sasa hivi zaidi tunawafundisha vijana ili tutakaporudi majumbani kwao waweze kujitegemea katika masuala haya ya kiufugaji.
Naam, mtazamaji wa Ulinzi Channel, huu ndio mradi wa ufugaji wa ng'ombe hapa Mafinga JKT.
Mifugo mbalimbali, ikiwepo mifugo ya ng'ombe, mifugo ya mbuzi, mifugo ya kondoo na nguruwe. Kwa upande wa ng'ombe tuna ng'ombe wa maziwa na wale wa uzalishaji mitamba, yani kwa ajili chotara kwa ajili ya nyama. Pia tuna mbuzi kwa mbuzi wa maziwa au waletwa kwa ajili ya majaribio na kwa ajili ya shamba darasa kwa ajili ya kuwafundisha vijana. Lakini pia tuna kondoo au wanaoletwa kwa sababu hiyo hiyo ya kwa ajili ya kuwafundisha vijana. Lakini pia kwa ajili ya kuelekea kwenye huu mpango mkakati wa kujilisha, tuna mpango wa kuongeza mifugo yote hiyo ya mbuzi na kondoo. Tumeshaanza mpango huo kwa deti yetu ya Ruaha Mbuyuni, tumeanza kuongeza idadi ya mbuzi wa kienyeji. Kwa sasa tuna mbuzi idadi 192. Kwa upande wa viwanda bado maziwa, kwa mfano maziwa tulikuwa tunazalisha ni kwa ajili ya soko la ndani, soko la kuwalisha vijana, maafisa, askari, labda na wakazi wachache wa mji wa Mafinga. Lakini kuelekea huu mpango mkakati ambao tumeuzungumzia kwamba tunataka angalau tuwe na ng'ombe 100 wanaokamuliwa kwa siku. Wale ng'ombe watatupa lita 1000. Kwa lita 1000 hatutazitumia sisi kikosi peke yake. Aidha tunaweza tukatawanya kwenda kwenye vikosi vya JKT, lakini pia tukasaidia kutoa kwenye viwanda vya maziwa ambavyo vipo mkoa wa Iringa. Kwa sasa ng'ombe wanaokamuliwa ni idadi 29, kwa siku tunakamua lita 200 hadi 250 ambazo ndizo zinatumika katika soko la ndani.
Naye bwana shamba ambaye pia ndiye bwana mifugo wa kikosi, Luteni Francis Kishiwa Break, anatoa ufafanuzi wa kitaalamu.
Kwa majina naitwa Luteni Francis Kishiwa Break, ni bwana shamba na bwana mifugo wa kikosi cha 841. Kama alivyoelezea kamanda kikosi, kwa upande wa mifugo tuna ng'ombe wa maziwa kama wanavyoonekana. Katika kundi hili tuna idadi ya ng'ombe 120 na kidogo. Katika hili kundi tuna ng'ombe aina mbili. Kuna ng'ombe aina ya Asha na ng'ombe aina ya Friesian. Katika hili kundi tumegawa katika makundi madogo manne. Tuna kundi la ng'ombe wanaokamuliwa ambao ni wale wakubwa majike. Tuna kundi la mitamba na tuna kundi la madume yaliyoasiwa ambayo yanaandaliwa kwa ajili ya nyama, na pia tuna kundi la ndama. Katika ng'ombe wanaokamuliwa kama alivyoelezea kamanda kikosi, kwa siku tunazalisha lita 200 hadi 250 ambayo ni wastani wa lita 9 kwa ng'ombe mmoja, na kwa jumla tunakamua ng'ombe 29 kwa siku. Katika mipango mkakati wa kuendeleza shamba kama alivyoelezea kamanda kikosi, katika upande wa ng'ombe wa maziwa, mikakati iliyopo kwanza ni kuboresha malisho. Kwa sasa tuna ekari zisizopungua 22 za malisho ya kupanda ambayo yanatusaidia kulisha ng'ombe wakati au kipindi cha kiangazi ambapo majani yanakuwa yamepungua. Mpango uliopo ni kuongeza hekari zingine 50 ili tuwe na malisho ya kutosha kuweza kukidhi hitajio la ng'ombe ambao tutaongeza. Pili, tuna mpango wa kununua mitamba mingine kutoka majirani, ina maana kutoka mazizi jirani au wafugaji jirani kama Kibebe Farm ambayo iko Iringa ambaye anajulikana kama Philips, na kwa Asas ambaye naye yuko Iringa. Lengo tunataka kubadilisha koo ya ng'ombe wetu Na tuwe na koo nzuri au bora zaidi, na hatimaye kuzalisha maziwa kwa wingi kama alivyoelezea kamanda kikosi kwamba tunataka kutoka kwenye lita 200 hadi 250 kwa siku tufikie lita 1000 hadi 1500 kwa siku, ambayo tutakapofikia hapo hata uzalishaji utakuwa mkubwa na hatimaye tutaweza kujikidhi katika lengo ambalo tumewekewa na mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa la JKT kuweza kujilisha.
Nao vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa hawakubaki nyuma kuelezea faida walizozipata kutokana na kushiriki kwao katika ufugaji huu wa ng'ombe na namna watakavyoutumia uzoefu na ujuzi huo hata baada ya kumaliza mkataba.
Serviceman John Dominic Nchimbi, Operation Makao Makuu Dodoma, ni mtaalamu wa mifugo. Kwa ujumla, toka nimefika kikosi hiki, kwa mujibu wa kujitolea, nimepata kujifunza vitu vingi. Kwa kushirikiana na wenzangu, tumeweza kujifunza namna ya ufugaji, jinsi gani ya kumanage shamba la mifugo, jinsi gani ya kuzalisha, kurekodi na shughuli zote za mifugo. Sisi kama vijana tunashirikiana kwa bega kwa bega ili tuweze kufundishana ili ambapo pale tutapoweza kumaliza mkataba wetu au muda kurejea huko makwetu tuweze kujimudu na kujiendeleza kimaisha.
Kwa majina anaitwa AKH 6612 Service Girl Lucy Ferdinand Malema. Kwanza kabisa jeshi ni nidhamu. Ndani ya 841 KJ tumejifunza nidhamu na ni kipengele kinachosimamiwa kwa hali ya juu sana ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa. Nanufaika na hili na hata nitakaporudi nyumbani nitaenda kuwa bora na nitaenda kuwa mkufunzi bora ndani ya mkoa ninaoenda. Ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa 841 KJ tumejifunza mambo mengi sana ikiwepo malezi kwa vijana, stadi nyingi za maisha hususani ulinzi wa taifa, uzalendo pamoja na uzalishaji mali kwa ujumla. Uzalishaji mali kwa ujumla ikiwepo ni mifugo pamoja na kilimo. Ndani ya 841 KJ kikosi chetu kimeweza kujikita katika kuzalisha mazao ya msingi ikiwepo ni mahindi, maharage pamoja na alizeti ili kuweza kuleta maendeleo ndani ya kikosi chetu na nchi kwa ujumla. Hivyo basi, ningependa kushauri vijana wenzangu, kila kijana ajikite katika kutekeleza majukumu yake ya msingi kwa wakati na kwa weledi wa hali ya juu sana, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kutekeleza maagizo kwa ubunifu na uadilifu wa hali ya juu sana, ili tuweze kwenda sambamba na utekelezaji wa majukumu wa serikali ya awamu ya tano. Asante.
Tumekuwa tukipata sifa nzuri ndani ya Mafinga JKT, vijana wanakuwa na mwamko mzuri, lakini pia hata pale wanapopata ajira katika maeneo mbalimbali, Mafinga JKT limekuwa likisifika kwamba vijana wanaotoka hapa wameiva.
Hakika tumejionea na tumesikiliza namna ambavyo mradi huu wa ufugaji wa ng'ombe unavyotekelezwa hapa Mafinga JKT. Asante kuendelea kutufuatilia. Tufuatilie pia upande wa Instagram, Facebook na Twitter kwa jina la Wizara ya Ulinzi na JKT.